Story nyingine kuhusiana na Zuchu. Of course, Zuchu ameshare statistic au stats, takwimu ambazo zimeandikwa na Africa Fact Zones ambazo zinasema Africans most subscribed female artists on YouTube. Msanii wa kwanza ni Sherin, anatoka Misri, ana subscriber 4.69 million. Msanii wa pili anatoka Morocco, anaitwa Zina Daudia, ana 3.46 million. Msanii wa tatu, wasanii wa kike ambao wana subscriber wengi YouTube ni Zuhura Othman Zuchu kutoka WCB, kutoka Tanzania, kutoka East Africa. Katika orodha hii ya watu 8, Zuchu ndio msanii pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki na Kati. Zuchu ana subscriber 2.68 million. 2.68 million, 2.68, 2.68 million. Yuko nafasi ya tatu. Amewafunika wakongwe wa muziki kutoka Afrika. Yemi Alade ana 2.2 million. Ndo anafuata nafasi ya 4. Nafasi ya tano wanaitwa Snatch kutoka Nigeria, wote kutoka Nigeria wawili, wana 2.08 million. Nafasi ya sita ni Salma Rashid anatoka Morocco ana 1.82 million. Nafasi ya saba ni Manal anatoka Morocco pia na 1.75 million, na nafasi ni Tiwa Savage. Tiwa Savage mnamjua kutoka Nigeria, kongwe kabisa, ana 1.3 million. Okay, nataka niongelee kwenye engo moja. Watu wengi ukiwatajia hizi vitu vya YouTube wanakuambia streaming. Of course tukubaliane, Nigeria, ili uamini kwamba Zuchu amepenya kwenye msitu mkubwa sana. Nigeria ndio watu ambao wanaufuatilia muziki Afrika. Yaani ukitaja, achana na wasanii tu, mpaka watu wa chini wanaojua muziki ambao wameanza kuona mafanikio ya muziki wa wasanii wao toka zamani, toka kipindi cha kina Tuba kina nani, ni wa Nigeria. Sisi hatuwezi kujilinganisha na wa Nigeria kwenye masuala ya digital platform. Never. Never. Hata watu watumiaji wa mitandao wengi wapo Nigeria. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kama wa Nigeria ni wengi na unamuona Zuchu, wa Nigeria pia wametupita kwenye matumizi ya mitandao. Sisi tuko down. Zuchu amewapita wasanii wa Nigeria. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni ipi? Kama mtandao wa YouTube sio muhimu, hata kina Tiwa Savage wasingekuwepo huko YouTube. Wenyewe wangebaki kwenye platform zingine. Wapo kwenye YouTube kwa sababu wanajua YouTube ni sehemu muhimu ya kuposti video zao. Tukiacha Spotify, Deezer, Audiomack, iTunes, Apple, sijui ni nini, zote zile platform, Boomplay za kuposti nyimbo. Niambie ni sehemu gani msanii ataenda kuposti video? Kama unaona YouTube sio muhimu, kwa nini hawa wasanii wakubwa wana shoot videos na wanaziweka YouTube? Tafasiri yake ni kwamba YouTube ni muhimu sana. Sio tu Nigeria, duniani kote wasanii wanaposti nyimbo YouTube ili waonekane. Platform ambazo zina uwezo wa platform ambayo ina uwezo wa kumuonyesha msanii, kuonyesha wimbo na video yake ni YouTube, ndio platform kubwa. Mpaka kina Chris Brown, kina Justin Bieber, kina nani wote wanatumia YouTube, kina Jay-Z, kina nani wanatumia mtandao huo. Na watu wanahesabu kwenye takwimu. Takwimu ndo kila kitu. Ndio maana ukitajua msanii fulani anafanya vizuri, anafanya vizuri upande gani, watu watakwambia anafanya vizuri Boomplay, anafanya vizuri kupitia iTunes, anafanya vizuri YouTube. Na naelewa, ndio maana leo tunausifia wimbo wa Despacito, ndio wimbo uliotazamwa zaidi YouTube, umeweka rekodi. Kama YouTube sio muhimu, kwa nini wimbo huu uweke rekodi? Diamond ndio msanii pekee kusini mwa jangwa la Sahara mwenye subscriber wengi zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Yaani mataifa ya watu weusi, Diamond ana subscriber wengi. Diamond ndio ana viewers wengi zaidi. Diamond nyimbo zake ukijumlisha vyote, nyimbo zake zote anaongoza kwa kutazamwa zaidi YouTube. Tayari tunampa nyota zake.
Unaelewa? Usitaje si mambo, unaonaga watu wengi wana comment, YouTube ndio nini? Sisi tunataka huko Boomplay. Boomplay nini? Tunaanzia kila platform lazima tuihesabie. Ndio maana hata hao wasanii pia wapo. Wewe unahisi hao wasanii akina Davido, akina Burna Boy, akina Wizkid, akina nani, huwaga hawajui takwimu za detail kwamba anajua okay, YouTube tumepigwa na Diamond, Diamond yuko juu. Unahisi hawajui? Mr Flavour alishawahi kufanywa interview akazungumza akasema yani Diamond ndio msanii ambaye anafanya vizuri YouTube na nini na nini na nini. You understand eh? Tayari ni credit. Ukija kwa upande wa Zuchu, Zuchu kwa wanawake kusini mwa jangwa la Sahara ndiyo namba 1 kwenye subscriber ukiwatoa hao Waarabu na vitu kama hivyo. Yuko nafasi ya 3 Afrika nzima. Bora Diamond yuko nafasi ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara. Huyu yuko nafasi ya kwanza Afrika nzima. Ni moja ya kitu ambacho natakuwa tukithamini sana, kitu ambacho mwenzio anafanya. Kuwashawishi watu wakakufuatilia kwenye mitandao sio jambo rahisi. Ushawishi unashawishiwa na nini? Watu wanashawishiwa kukufollow, kukusubscribe wewe kutokana na kile unachoweka kule, kutokana na utofauti wako, kutokana na kazi zako, muziki wako, kutokana na namna unavyowashawishi. Yaani biashara ya digital ina ugumu wake. Ili watu waweze kukufuatilia, lazima utengeneze mazingira ya kuwavuta. Lazima uwavutie. Ndio maana ukipita YouTube utaona watu wametengeneza cover na nini zinavutia. Kwa hiyo hata msanii ili watu hivi Yemi Alade ana miaka mingapi kwenye hii game? Tiwa Savage ana miaka mingapi kwenye hii game? Unanielewa eh? Aya, Zuchu huyu hapa ana miaka mingapi kwenye hii game? Kwa nini Zuchu hawapite kwenye YouTube? It means kuna namna Zuchu anafanya vizuri YouTube. Unanielewa eh? Platform zingine acha wafanye, lakini YouTube anafanya vizuri. Sio sianze kusema YouTube ndio kitu gani bwana, sisi tunataka huku, unataka wapi? Anafanya vizuri na ngoma zake zimeangaliwa na ana ngome na viewers I think imefika 100 sukari, viewers milioni 100 inawezekana imefika. Ndio msanii wa kike pekee Afrika Mashariki mwenye viewers wengi. Kwa hiyo mpe maua yake Zuchu. Na of course nataka nikizungumzie hili kwa namna moja. Mimi nisemeje, labda narudia kusema hiki. Ukiitoa Mavin Records ambayo iko chini ya Don Jazzy, lebo inayofuata kwa kutoa wasanii ni WCB. Ukitoa Mavin Record chini ya Don Jazzy, lebo inayofuata kwa kutoa wasanii wakubwa na ambao wana ushawishi mkubwa Afrika ni WCB. Mimi na rate baada ya Mavin Record inayofuata ni WCB kwa kutoa wasanii. Muangalie Diamond, muangalie Harmonize, muangalie Ray Vanny, muangalie Zuchu, muangalie Mbosso. Lakini pia kuna Lava Lava, ana takwimu zake kubwa sana. Unanielewa vizuri? Alafu nenda Mavin Record. Mavin Record of course imewatoa kina Rema, kina Ayra Starr, hao tunaona sasa hivi. Wale okay, ndio maana nimesema wale nawaweka namba 1. Hakuna lebo nyingine inafanya hivi. Kwa hiyo pia tuwape shauri sana WCB kwa kutengeneza wasanii wao kuwa wakubwa huku mitandaoni. Imetengeneza, imecreate kitu cha kuwashawishi watu wakawafuatilie. Unahisi Tanzania kuna wasanii au peke yake? Kwa nini wengine wafuatiliwe? Kwa hiyo pia ni umakini wa uongozi na ubora wa kazi ambao zinatoka WCB, na ndio maana watu wengi wanawafuatilia wasanii wao. Na wewe pia tafuta namna, jifunze kwa ajili ya kuboresha kazi zako, usiwe unalaumu tu. Boresha, angalia wenzio wana win wapi na wewe fanyia kazi. Hii jamii au Watanzania hawana uchoyo. The way utakavyofanya kazi zako watu watakufuatilia tu. Sio tu Tanzania, hata kama sio Tanzania, nje watu watakufuatilia. Hawa kina Tiwa Savage kina nani, acha watu wakilishe kwenye Audiomack na nini, lakini kwenye YouTube Zuchu anatuwakilisha. Huo ndio ukweli, kwa sababu amewapita subscriber. Watu wanaongea kwa fakti, watu hawaongei kwa kubishana. Ukitaka kubishana na kuonyesha fakti kwamba angalia, nina subscriber hawa na hawa na hawa, wewe je? Kwa hiyo ongea kwa fakti, tujaribu kupush, kusupport wasanii wetu. Muziki wetu umepitwa sehemu kubwa sana na muziki wa Nigeria. Unapomuona msanii wa Tanzania anafanya hivi, ni lazima umappreciate, kafanya kazi kubwa sana, kwa sababu wa Nigeria wametupita sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unapomuona msanii wa Tanzania na compete na wale watu, mheshimu sana. Sio tu kucompete, amewapita, mheshimu sana, kwa sababu tuna changamoto kubwa sana Ya kuwapita wale binadamu, wale wamefika mbali. Unapomwona mtu kafanya vizuri, just appreciate. Kwa shout sana kwa Zuchu, umefanya vizuri. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samiri, na hii ni Recap na Mando. Leo ni Ijumaa, tunamaliza Ijumaa yetu vizuri sana. Endelea kutufuatilia, kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ya Bongo5, na next time Jumatatu tunakutana kwenye Recap na Mando. Ciao.